Assalamu alaikum warahmatullah. Leo nitaeleza daraja za marohani pamoja na watu wake. Marohani wapo na daraja, tukizungumzia katika upande wa cheo. Kama ilivyokuwa wanadamu wote mnafanya kazi ofisi moja, lakini wote hampo sawa, hata kimshahara, kicheo, hata mavazi hutofautiana, kinyota na kadhalika. Lakini sawa, wote nyie mna marohani, lakini sasa daraja zinakuwa zimetofautiana. Kweli nyinyi ni watu wa marohani, daraja zinakuwa zimetofautiana. Pana watu ni wa kawaida, wana marohani lakini wa kawaida, bimaana hawana makali, hawana makali, hawana lolote, bimaana wao hawatakiwi kufanya lolote, wapo tu. Na pana watu na marohani, wao inabidi wafanye mambo fulani, wafanye mambo fulani wanufaishe watu, na ndizo daraja kubwa, na ndizo ukisikia tuzungumzia marohani, marohani tuzungumzie watu wanomo, watu wa kawaida, tunazungumzia watu hawa special.
Kubwa kwa kawaida
Sasa
dalili
kuna dalili za kufahamisha marohani wako wamefikia katika daraja ambayo inabidi wewe uwashughulikie, ama uanze kutibiwa, ama uwafate wajuzi sasa waweze kukuweka sawa.
kutibiwa weka sawa,
Maana sio kila mtu mwenye rohani anaweza akawafuata wajuzi wakamweka sawa. Mwingine hawa wajuzi hata wakifanya kazi hatopata matokeo yoyote.
fanya kazi yoyote
Zifuatazo ni dalili zinazofahamisha kwamba sasa unahitaji kuamka kirohani, ishara kuwa wewe ni kiumbe kutoka sayari nyingine au una viumbe kutoka sayari nyingine.
rohani nyingine
La mwanzo la awali ni mtu kujitenga sana, na yuwakuwa hapendi mikusanyiko ya watu, hapendi kujichanganya na watu, hata katika swalatu jamaa, yani sala za jamaa naonaje.
sana watu anaonaje
Lakini pia anaenjoy zaidi akiwa mwenyewe, akiwa peke yake.
peke yake
Anaenjoy zaidi akiwa peke yake kuliko anavyokuwa na watu. Akiwa peke yake anaenjoy zaidi.
joy zaidi
Upenda kukaa hata peke yake, saa nyingine hata hapendi kukaa hata na mke wake au na mume wake, upenda kukaa peke yake.
peke yake
Lakini la pili, kupata ndoto za wazi za kinabii, kuona mambo live kwa ndoto, kuoteshwa mambo yajayo
kwa ndoto yajayo
au kuoteshwa mambo yaliyofanyika. Kuna jambo umelifanya, unataka kufahamu kama utafaulu au hautofaulu, unapata uwaziwazi katika ndoto.
utofaulu
Mfano umefanya mtihani, hasa unawaza, au umetuma application fulani za kazi au maombi ya kujiunga na chuo, masomo, unakuwa unawaza sasa utakubaliwa au sitokubaliwa.
mtihani wa masomo
Utakuja ndoto itakufahamisha kwamba utakubaliwa au hautokubaliwa.
kubaliwa
Au umefanya tiba au umefanyiwa tiba kwa mtabibu, unataka kufahamu tiba zangu hizi kazi nilizofanyia zitanisaidia, zitanifaa.
nifanyie zanifaa
Sasa unafanyiwa tiba ili unafanyiwa masala ya nini ya
nini ya
unaota ndoto ambayo itakueleza kama utafanikiwa au hutofanikiwa katika hiyo tiba.
hiyo tiba.
La tatu,
La tatu,
kutobadilika kwenye jamii, watu kukutenga, kukuchukia bila sababu.
watu sababu ingawa
Ingawa utafanya mema mengi au utakuwa mwema kwa watu, lakini hawatoyaona, kukutenga wakati wowote, kukuona wewe hufai katika jamii, watu wanakuchukia kama mwanga vile ya.
wakati wote kuchukia
Basi fahamu wewe ni dalili ya ufalme mkubwa, dalili ya marohani wakubwa ambao inabidi washughulikie.
kubwa shughulikie
Lakini kuhisi kama unahitaji kukamilisha kitu fulani hapa ulimwenguni, unahisi kama kuna mapungufu, unahisi kama wewe si bure, unahisi kama kuna majukumu fulani lazima uyatimize, na utakavyoyatimiza utakufa.
ulimwenguni si bure,
Unaona kabisa
naona kabisa
hata uwe una umri ambao umekwenda ni kikongwe, lakini unahisi sitokufa mpaka nitimize kitu, na kitu hicho wewe mwenyewe ukijui wala ukifahamu.
timize kitu ukifahamu
Lakini dalili ya tano, ndugu kukuchukia, kuonekana mtu wa ajabu, asiyetaka kushaulika.
chukia onekana ajabu tauli
Wanakuona kama wewe ushauliki, wanakuona wewe ni jitu la ajabu, kumbe wewe unaona ambavyo wao hawavioni.
wewe una wavioni.
Lakini la sita, kuwa na moyo wa ruhuma kwa viumbe wenzako, kuwa na moyo wa ruhuma kwa viumbe wenzako.
Lakini la sita, wenzako
La saba, kupenda wanyama, kuangalia maisha ya wanyama.
nyama
Unamuonea huruma hata paka au mbwa au viumbe wengine, unaonea huruma tu.
mbwa ruma tu
Au unafuga mbuzi, unafuga kuku, unaweza kawa mmekula, lakini wewe unawaza hivi wale kuku wamekula, wewe ndio unaumia peke yako, na wakati kuku hao wakiuzwa au wakichinjwa mnakula wote, lakini wewe peke yako ndio utakayeumia kwamba vipi na kuwaje kuku na kadhalika.
zakawa kula wote na kadhalika.
La nane, kupenda kwenda sehemu za asili, nature, yaani kwenye miti, sehemu za utulivu.
Nature ivu
Unapenda kunywa dawa za asili.
asili
Jamani, kweli tuna waganga wa nini wa visomo wanasomea, lakini uganga wao wa visomo ufanye kazi kama hujapitia kwenye uganga wa jadi.
ganga zanu kweli, lakini
Lazima tuambizane ukweli. Lakini kupenda sana masomo ya kiroho na kirohaniyati, masomo ya kirohani unayapenda, unawashwa kumsikiza Al Habibi, bando linakuishia, unakopa kopa.
Alhabibi makopa
Yaani unakopa ujali Al Habibi anakujua kujui, anapata hapati, lakini unapenda kumsikiza. Hata watu wangemdhalau wakamtukana, wewe wapenda kumsikiza kwa sababu anafundisha masomo ya kiroho na kirohaniyati.
kumsikiza
Lakini kupenda sana dini.
sana dini
Hapa hawali watu wengi huanza kabla ya kuamka kirohani na kiroho, huanza kwanza kupenda dini, huanza kuwa, japokuwa hakuna muhusiano kati ya mambo ya dini na mambo ya kirohaniyati, hakuna uhusiano.
kuanza dini uhusiano
Kuwa na unyenyekevu mkubwa, kupenda kuswali, yani imani inakuwa kubwa zaidi.
kuswali kwa zaidi
Hata ukitapeliwa wewe unasamehe.
samehe
Mchungaji akisema leta milioni 10 unampa milioni 20, mashaallah.
mashaallah
Lakini pia kuota ndoto za mambo ya mbinguni, unaweza kuota hata malaika wa mbinguni kupitia mawingu, ukaota labda malaika kupitia kwenye mawingu anakuambia kitu na majambo na kadhalika.
mawingu kadhalika.
Lakini maisha yako unahisi kama ya uongo vile.
Uongo 13
Namba 13. Yaani maisha yako ukiangalia, mbona kama haya maisha ya uongo, wallahi maisha ya uongo haya.
uongo
Kama movie waigiza tamthilia.
tamthilia.
Lakini namba 14, unatamani kujua maana ya kusudio la maisha yako.
14 maisha yako
Yaani unatamani zaidi kujua nini kusudio la maisha yako nini, na unatafuta mtu wa kukwambia mwenye elimu kubwa nini kusudio la maisha yako, na saa nyingine humpati.
zaidi maisha yako ni umpate
Lakini unahisi kupotea kabisa na kuwa mpweke.
kuwa mpweke
Unahisi kama kuna umepotea kuzaliwa kwenye familia hiyo. Unajiona kabisa hii familia mimi sikutaka kabisa kuzaliwa, au mimi sikupaswa kabisa kuzaliwa kwenye nchi hii, au umezaliwa kwenye mtambo watu hawafahamu masala ya asili, masala ya kiroho, wapo wapo, yani unachukia kishenzi.
kuzaliwa nchi
Lakini namba 16, unaweza kuona udanganyifu wa jamii, yani watu wakiongopewa kwenye taasisi mbalimbali, kwenye dini mbalimbali.
lakini ni watu mbalimbali
Yani kuna uongo unaweza kuwa unaendelea, na pengine mtaji ni waumini wa dini fulani katika hiyo nyumba, lakini japokuwa wote mnakwenda makanisani, lakini wewe unaona sisi hapa tunapigwa, lakini wacha twende, lakini hapa hamna dini basi.
nyumba, lakini wewe wacha tu hamna basi mcha Mungu
La wewe ni mcha Mungu, waswali waenda huko kanisani, au mnaweza mkawa ni waumini wa kitu fulani, mnafuatilia mambo fulani katika ukoo wenu, lakini ukaona hapa tunadanganyana.
kanisani danganyana
Lakini namba 17, unaweza kuona isharati nyingi kupitia vitu mbalimbali, labda kuona vipepeo, namba za kujirudia, namba za bahati kama 555, 666, 777, 222, 333 na kadhalika.
17 peo za bahati
Ishara za ndege na wanyama, kuona njiwa anakujia, kunguru au kuna njiwa fulani au kuna ndege fulani anakuja kila siku kwako ambako unamkalili.
ya kuja kila siku kuna mkalili ulimwengu
Hapo ndipo ulimwengu, universe, ulimwengu au miungu ya kiroho, maruhani, malaika, mizimu, kwamba inavyokuita na kuzungumza na wewe kupitia ishara hizo.
malaika mizimu kuita
Kumbuka mtu muda huo huo anapiga simu au kukutumia ujumbe na kukuambia jambo fulani, lazima uwe sawa una elimu ya kuweza kuzichanganua hizi ishara na nini kitafuata.
kumbuka
Dalili nyingine, kuruhusu mambo kutokea yenyewe na sio kutaka kudhibiti mambo.
kuruhusu na si kutaka
Subhanallah.
subhanallah, yani
Yaani mtu akishasema kwamba nitakufunga jela, nitakufunga, kaenda kukushtaki, anakuonea.
kuonea
Yaani mtu anakuonea kabisa, anakudhulumu, anakutapeli.
kabisa kutapeli
Inawezekana ukawa una pesa ya kuonga maskari, kesi ikaisha, lakini kwa sababu anakuonea usitoe hata 100.
kuonea
Askari akakwambia bana, toa 20,000, toa 200,000, kazi hii kesi tuifute.
20,000
Ukasema wacha itokee inavyotokea, wacha tuone.
tuone tumia mfano
Yaani wewe upendi kutumia nguvu, especially kwa mfano mke wako amesema mimi nipe taraka, niache, la sivyo bana mimi na shida, nipatie mtaji wa 20,000.
niache 20,000
Na wewe kwenye account unadhani ya milioni 10, unaweza hata usimpe hata 100, ukasema fanya unachotaka.
unachotaka mambo kinyume
Yaani wewe upendi kwenda mambo kinyume. Unaweza ukawa una uwezo mkubwa wa kumloga mtu, na ndio kanuni ya watu wa kuruhani.
na
Para watu sisi wanatulogaloga, tuna uwezo wa kupola mali zao, tuna uwezo wa kupola nyota zao, tuna uwezo wa kupola kuonekana mbwa katika hii dunia.
loga dunia
Tunao uwezo wa kuwaonyesha Tukawaonyesha wakapigwa na maradhi yao mpaka wanakufa, wasifurahi.
nyesha
Lakini haka na nguvu zipo, si wameamua kufanya, wacha waturoge tuone mwisho itakuwaje. Hizi ndizo isharati za watu wa kirohani katika marohani wakubwa. Lakini kutokuwa mtu wa kuwahukumu watu au kusema watu vibaya, yani upende kuwahukumu hukumu watu. Mtu akapita kukusalimia unasema ananidharau huyu, mtu kapita kateleza unasema tapeli huyu, mtu anaeleza mambo yake unasema huyu jambazi, muongo.
Dharau huyu, peli huyu, jambazi,
Wewe upende kumhukumu mtu. Mtu atakapokuja utamchukulia vile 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 vile.
vile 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 vile
Akija mtu aseme mimi na njaa, sijala chakula, nisaidie 2000, uweze kuweza kumtafsiria, nataka akavute sigara hiyo hela, utausimpe, nataka akanywe pombe.
2000
Amesema ana njaa yake, waweza msaidia. Watu kirohani hawataki kuoje mambo ya kipuuzi hata siku moja.
kipuuzi hata siku moja.
Yaani hawapendi kuhukumu watu wala kuwawaza watu, kuwasema vibaya au kuwafikiria vibaya. Mke wangu kaniaga yuaenda sokoni, atakuwa nataka akafanywe malaya.
Malaya
Kama anakafanywa malaya atajua mwenyewe, mimi nachukulia huku aloniambia anakwenda sokoni.
kwenda sokoni,
20, kupata uwezo wa kupenda.
kupenda
Uwezo wa kupenda au kumsaidia mtu bila kutarajia malipo yoyote.
lipo yoyote
Tayib. Wamsaidia mtu fulani kumlelea watoto wake na mambo mengine, hata kama hata kusaidia.
wengine
Siku moja
kusaidia moja
nilikuwa niko Nairobi,
Nairobi
na ni mwaka jana mwezi wa 12, ilikuwa kwenye tarehe 31 mwezi wa 12
12 12
kama sikosei, tarehe 31 mwezi wa 12 au tarehe 1 mwezi wa kwanza, wallahu a'lam.
masikosei Allahu a'lam.
Nikamkuta mtu mmoja amepotea. Mimi mwenyewe ni mgeni kule, sifahamu manjia.
Mgeni
Nikifika kwenye mahoteli nafanya mambo yangu, nikitoka kwenye gari, kwenye Uber hapa na hapa huwa si nini.
huwa si nini mgeni
Nikamkuta mtu ni mgeni. Nilikuwa nimetoka mimi, mara nyingi huwa natoka usiku.
kutoka usiku
Yaani asubuhi nafanya mambo yangu, usiku ndio natoka kwenda kwenye mahoteli, kwenda kununua mashopping, mavitu.
mavitu
Sasa nikamkuta mtu na yeye katoka kijijini ukaja pale mjini anamtafuta ndugu yake.
mtu ndugu yake
Sasa simu yake mizima, hana chochote, hana lolote na kadhalika.
na chochote na kadhalika,
Hakuwa na chochote kile, hakuwa na chochote.
na chochote
Sasa ni usiku na ni binti wa kike, ni mrembo kwa kweli. Kama mtu una tabia za umalaya ungesema kwa Mungu nimejiokotea hapa, wallahi ni binti mrembo sana tu.
sana
Hata mimi sijawahi kuona kuna Mkenya mrembo kama vile.
kama vile
Nikaona huyu binti huyu yuko katika hali ya shida.
hali ya shida,
Yupo katika hali ya shida. Nikamkuta yupo na kijana mwingine ambaye ana nia kumsaidia, lakini kijana yule ni hafifu, yani hana kitu cha kumsaidia.
yani
Mimi nikasema sikiliza, ninachoweza kukusaidia wewe binti, nitakununulia power bank uchaji simu yako, then nitakulipia hoteli upumzike.
binti yako pumzike,
Mwenyeji wako asubuhi ikifika aje akuchukue, mambo mengine yafanyeje yaendelee.
endelee
Yule kijana akaona mimi kama nataka nimsaidie yule binti, akaona kama yaani huyu sijui atamtongoza, sijui ataenda kulala naye.
sijui
Ningekuwa na hiyo shida, nilikuwa naweza, kwani nilikuwa na hela kumlipa, nilikuwa nimelipwa vizuri.
vizuri
Lakini mimi sikuwa nawaza hivyo. Mimi niliwaza kwamba ni kumsaidia, wataawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alismi wal udwana, katika njia kama hiyo.
udwana kama hiyo
Nikamchukua yule kijana anakuja nyuma nyuma, yani kama ni mtu ambaye ni fedhuli, jahili mulaqab.
nyuma nyuma mulaqab
Nikaenda kwenye hoteli moja kubwa sana, ni pesa kama 60,000 ya Tanzania kulipa, nikamlipia.
pia
Tukaenda juu sehemu ya chakula, nikamnunulia chakula zaidi, chakula cha 32,000 hivi ya Tanzania.
62 Tanzania.
Nikasema sawa, mimi naenda.
Mimi naenda
Yule kijana anakuja, wewe mbona ni mtu ajabu sana, unamwachia hivi hivi?
hivi hivi, hakuna
Ya akhi, hakuna. Miongoni mwa dalili ni kupata uwezo na kupenda.
kupenda
Unakuwa na uwezo au kutamani kupata uwezo na kupenda kumsaidia mtu bila kutarajia malipo yoyote.
malipo yoyote
Pasi kutarajia malipo yoyote, hata kama kaitwa na mwanaume, kaitwa na yananuhusu nini? Ukiweza kusaidia saidia.
saidia
Ishara zipo nyingi sana ndugu zangu, isipokuwa hizi ni baadhi tu.
ndugu zangu,
Kadri tunavyojaliwa nitaendelea kueleza vitu zaidi na maana.
na maana
Kuna zile hatua za kuamka kirohanati na zitaleta na mimi niseme pana mambo mengi ya kuweza kuelezea, lakini pia muda mwingine matatizo yamekuwa ni ya wataalam
rohanat taalam
kupata tiba lakini huoni mambo ni kutokana na wataalam.
wataalam
Lakini pia kuna watu wengine wanatamani kufa, yani anakata tamaa kabisa ya kuishi.
mani kufa kabisa ya kuishi
Wengi wenu mnaweza kuamka kupitia kusimamishwa kazi ghafla.
mamisho ghafla
Baada ya hapo ndio ukapata tiba kwa kuhangaika sana.
pata tiba
Wengine wanaweza kuamka baada ya kupata ajali fulani.
fulani.
Iwe gari au chombo chochote, na wengine kupata misukosuko tu ya kimaisha mpaka kupelekea kuamka kiroho na kumpata mwalimu mzuri ambao atawafungua. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nilipoongea kwa kukosea, kwa ujinga, au nimeongea kwa kusahau, au nimeongea kwa lolote, basi Mwenyezi Mungu anisamehe, peke yake ni Ghafurur Rahim. Na nilipozungumza pengine kwa kutaka ria, Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe. Maumbile ya kibinadamu ndivyo yalivyo, na kadhalika. Haya niliyozungumza iwe ni sababu ya kuniingiza peponi na kutengeneza mambo yangu mimi na familia yangu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al Habib Yahya, Tanzania.